Bwana, huu ndo muda wa kupeana zile tips za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako pendwa hii, habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani na nakusihi tu subscribe, yani gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe mwanamichezo mwenzetu. Kama tutakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii pendwa, habari za michezo na burudani. Hivyo nakusihi ili usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo tutadondosha humu ndani katika chaneli hii ya habari za michezo na burudani, basi na kuomba gusa neno subscribe, yani ingia subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja mkononi mwako katika simu yako ya mkononi. Utapata notification pamoja na habari zetu zote za kimichezo ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Hivyo na kusihi gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe na kuna kialama cha kengele pembeni hapo. Kigusa hicho kialama cha kengele ambao notification itakupatia habari zetu zote na utakuwa mwanafamilia wa channel ya habari za michezo na burudani. Bwana, leo nakuletea upana wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25 bana. Hichi ndio kikosi kipana, ile first 11 ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yani mmoja akitoka basi mwingine anaingia. Basi hii ndio first 11 ya watu watatu watatu mpaka wawili katika namba moja, na huu ndio upana wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 24 na 25 chini ya kocha Fadlu Davids. Basi hili ndio jeshi lake na hichi ndio kikosi ama hichi ndo ama huu ndo upana wa kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika ile first 11 kuelekea msimu 24 na 25. Tukianza pale golini yupo Musa Kamara. Musa Kamara pamoja na Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Hussein Abeli. Hawa ndio wale mlinda milango ama walinda milingoti mitatu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katika lango yupo Musa Kamara, anafuatiwa na Aishi Manula, Salim Ali Salim pamoja na Hussein Abeli. Basi hawa ndio walinda milango watatu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huu ndio upana sasa wa kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wanasaidiwa upande wa kulia yupo Shomari Kapombe, Shomo Zewei. Katika namba hiyo ya Shomari Kapombe yupo Kelvin Kijili pamoja na Duchu. Shomari Kapombe, Kelvin Kijili pamoja na Duchu. Basi huo ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Che Malone yupo na Karaba pamoja na Hamza yupo na Hussein Kaz. Shabalala yeye yupo pacha wake na Valentino Noma. Hii ndo back four ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa na watu wawili wawili mpaka watatu. Shomari Kapombe akiwa na Kijili pamoja na Duchu, Che Malone Fondoh akiwa na Kalabao na Hamza akiwa na Kazi Hussein Shabalala Mazimbwe Junior akiwa pamoja na Valentine Nouma. Upande wa katikati sasa, ile beki viungo wa katikati naweza nikasema hivyo, yupo Debora Fernandez akiwa na Ngoma pacha na Ngoma, Ahoua ama Jean Charles Ahoua akiwa na pacha na Awesu Awesu pamoja na Omari Omari katika eneo lile la kiungo mchezeshaji, yani namba 10 yupo Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua pamoja na Omari Omari. Katika kiungo ya chini Mzamiru Yasini yupo na Okejepha pamoja na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo Mzamiru Yasini yupo na Gasini Okejepha pamoja na Yusuf Kagoma. Hao ni walinzi wa chini wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mbele yao yupo Jean Charles Ahoua pamoja na Awesu Awesu, bila kumsahau Omari Omari katika ile namba 10 ya klabu ya wekundu Wa Msimbazi Simba. Eneo la pembeni yupo Edwin Balua, Chasambi pamoja na Karabaka. Hivyo Edwin Balua yuko na pacha ama yuko na wenzake ambao ni Chasambi pamoja na Karabaka. So upande wa kulia wa Simba yupo Edwin Balua, Chasambi pamoja na Karabaka. Katika eneo la ushambuliaji la mwisho la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yupo Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Mukwala, bila kumsahau Valentino Mashaka. Christian Leonel Ateba, Steven Dose Mukwala pamoja na Valentino Mashaka, hawa ndio namba 9 ama washambuliaji wa mwisho wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namba 11 yupo Joshua Mutale pamoja na Kibu Dennis katika ile upande wa kiungo. Mshambuliaji wa pembeni namba 7 ni Joshua Mutale pamoja na Kibu Dennis. Kwa upande wa winga pia namba 11 yupo Edwin Balua, Chasambi pamoja na Karabaka. Huo ndio upana wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika ile first 11 ya kocha Fadlu Davids ya msimu 24 na 25. Basi huu ndio upana wa kikosi cha Simba cha msimu 24 na 25. Kama nilivyokuambia hapo golini yupo Kamara Manula, Ali Salim pamoja na Abeli. Kwa upande wa kulia yupo Shomari Kapombe, Kelvin Kijili pamoja na Duchu. Che Malone Fondoh yuko na pacha na Karabo. Hamza pacha wake ni Kazi Show Kazi. Hussein Shabalala pacha wake ni Valentino Nouma. Katika eneo la kiungo wa chini Deborah Fernandez pacha wake ni Fabrice Ngoma pamoja na Mzamiru Yasini, yeye na mapacha watatu wawili, Mzamiru Yasini, Gaston Okojefa pamoja na Yusuf Kagoma. Jean Charles Ahoua katika ile wachezeshaji wa timu namba 10 yupo Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu pamoja na Omari Omari. So hapa Jean Charles Ahoua akiwa na pacha ya watu wawili, Awesu Awesu pamoja na Omari Omari. Upande wa kulia namba 11 yupo Edwin Balua, Chasambi pamoja na Karabaka. Edwin Balua akiwa na pacha ya Chasambi pamoja na Karabaka. Katika eneo la winga kulia namba 7 pale yupo Joshua Mutale akiwa na pacha ya Kibu Dennis. Joshua Mutale pacha wake akiwa ni Kibu Dennis. Haya, katika nafasi ya ushambuliaji ya mwisho namba 9 katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuna watu watatu pale katika ile mchezaji wa mwisho, yani namba 9 striker katika nafasi ya mwisho pale wapo watu watatu, Christian Leonel Ateba akiwa na pacha ya Steve Dose Mukwala pamoja na Valentino Mashaka. Basi hii ndio first 11 ama huu ndio upana wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika ile first 11 ya kocha Fadlu Davids katika msimu wa 24 na 25. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambao ni notification itakupatia habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila habari ambazo tudondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kupata habari hiyo. Basi na kusifanya hivyo, gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe na hicho kialama cha kengele ni cha muhimu sana. Ukifanya yote hayo, basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila habari za michezo ambazo tunadondosha humu ndani basi utazipata kiganjani mwako katika smartphone yako ya mkononi, ili uweze kuburudika na habari zetu moto moto za kimichezo. Basi nakusihi uendelee kutufuatilia na kusubscribe pia, ili uwe mwanafamilia wa channel hii pendwa habari za michezo na burudani. Tunashukuru kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kuwa nasi.